Nguvu ya mbegu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna. Alafu ruka maneno mengine yanayofuata, nenda kwa neno la mwisho. Unasoma neno lasomeka havitakoma. Kwa hiyo naweza kusema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno hayatakoma. Biblia imesema hivi. Majira ya kupanda na majira ya mavuno, Biblia imesema kwamba hayatakoma. Mengine unaweza kuyasoma pale, lakini it's not my concern, sio jambo langu la msingi. Nachotaka hapo uone ni kitu gani? Kuna majira ambayo Mungu mwenyewe alisema hayatakoma. Majira hayo ni majira ya kupanda na kuvuna. Biblia imesema hayatakoma. Yaani kwa kifupi ni kwamba kila wakati utakuwa unakutana na fursa ya kupanda, na Mungu ameyaamuru ya kwamba yasikome. Unajua ni kwa sababu gani? Hakuna maisha kama hakuna kupanda mbegu. Ili tupate maisha yanayofuata lazima kuwe na kupanda mbegu. Ndio maana Mungu alisema hayatakoma, kwa sababu hakuna maisha yanayofuata kama hakuna kupanda mbegu. Kwa hiyo maana yake nini? Mbegu inaonyesha kesho. Andika hiyo point. Mbegu inaonyesha kesho. Inaweza sikuitikie leo. Ndio maana hata ukipanda mbegu ya muhindi lazima utasubiri siku kadhaa inaanza kutokea. Mungu anaposema hayatakoma ni kwa sababu gani? Hapata kuwa na maisha yanayofuata kama hapata kuwa na kupanda. Ndio maana haya ni majira ambayo yanapaswa kuwepo kila wakati. Yaani maanake moja ya jambo unapaswa kulijua ni kwamba kila wakati utakutana na fursa ya kupanda. Na Mungu akupe hekima ukajua namna ya kucheza na hiyo, ukapanda kadiri ambavyo Mungu anakupa neema. Basi ujue pia kesho utakumbana na majira mengi pia ya kuvuna. Ndivyo Mungu alivyoweka maisha. Mungu ameweka maisha kwa namna hiyo. Wakati mwingine hata kama utapanda kwa kulia, lakini kuhakikishie kesho itakuonyesha kwamba ukosea. Inasema kwa kitabu cha Zaburi 126 kuanzia mstari wa 3 kushuka mstari, nafikiri sio mstari wa 4 wa 5 kule. Ingawa mtu anakwenda zake akishika mbegu, anaenda shambani, ana mbegu zake, analia. Biblia inasema kuna wakati mwingine unapanda mbegu kwa kulia, lakini Biblia inasema kwamba atarudi kwa kelele za shangwe, anaporudi na miganda. Nisikilize, hakuna kilio, hakuna kilio kwenye mavuno. I tell you. Kila wakati unakutana na mavuno utakutana na furaha. Kwenye mavuno pana furaha. Nisaidie kuandika hiyo point. Kwenye mavuno pana furaha. Kwenye mavuno pana furaha. Manake kumbe sasa furaha ya maisha yako inaamuliwa na mbegu. Kwa hiyo mbegu unazozipanda zitaamua furaha ya kesho ya maisha yako. Kuna akina baba ambao walipanda aina fulani za mbegu wakiwa na watoto wao, alafu wamekuja kukutana na mavuno ya kipekee sana. Wanakutana na mavuno mazuri, wengine wanakutana na mavuno ya kuwaumiza kila siku. Kuna watu ambao wanalia sasa hivi ni kwa sababu kwenye majira yao ya kupanda walipanda mbegu mbaya. Nitakuonyesha kule mbele. Nitakuonyesha kule mbele maisha ya mwanadamu jinsi ambavyo Mungu ameyagawanya kwenye mbegu. Unapaswa kujua your daily walk, ukija kuipima vizuri, kwenda kwako kwa kila siku ukikupima vizuri utagundua pamekaa kwenye migawanyo ya kupanda mbegu siku nzima. Achana na miezi sasa, naomba niwape kitu cha muhimu hapa. Achana na miezi. Ukiipima siku yako vizuri utagundua imegawanywa kwenye mbegu. Yes, imegawanywa kwenye mbegu. Kama Biblia inasema kwamba yatosha siku kwa maovu yake, haiwezekani ikatosha siku kwa maovu yake, isipokuwa pia yatosha siku kwenye kupanda mbegu pia. Kwa hata na siku yenyewe inatosha kwenye kupanda mbegu. Unaweza kupanda mbegu zaidi ya 5 kwa siku moja if you are wise. Ndani ya masaa 24 panaweza kuwa na migawanyo mingi sana ya upandaji wa mbegu. Ni mpaka ufundishwe hizi mbegu ni za namna gani. Lakini nataka ujue kwamba Mungu alisema haya majira hayatakoma. Tena in fact hata kama tusipotumia neno majira tukatumia neno muda ni sawa, vyovyote vile, iwe ni nyakati iwe ni muda, Lakini kwenye eneo la kupanda tunaanzia kwenye siku husika. Kuna mbegu zitakuhitaji uzipande kila siku. Kuna mbegu zitakuhitaji uzipande kwenye season fulani. Kuna mbegu zitakuhitaji uzipande kwenye miezi fulani. Very important. Sasa nafundisha kitu cha muhimu sana ambacho ninaamini ukizingatia kitakusaidia kuwa na kesho nzuri ya baraka. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Tasoma mistari yote. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Mungu ameyagawanya maisha yetu kwenye majira, kwenye nyakati za kupanda, alafu zitakuja nyakati za kuvuna. Hivyo kila mtu ambaye unamwona hapa duniani anayeteseka, anateseka ni kwa sababu ya aina ya mbegu ambazo alizowahi kuzipanda wakati amepewa fursa ya kupanda. Anayefurahi anafurahi ni kutokea kwenye aina njema ya mbegu aliyowahi kuzipanda wakati fulani wa maisha yake. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7 nitaanza kusoma. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote, ninapenda hilo neno kwa sababu ni chochote, chochote. Kwa kama ni chochote manake imejaza vitu fulani fulani vingi humo ndani. Chochote, chochote, chochote. Kwa hiyo nimesema siku moja unaweza panda mbegu zaidi ya 5 kwa sababu ya hilo neno chochote. Umeliona eh? Manake nini? Hutavuna nje ya kile ulichokipanda. Principle settled. Yani hiyo ni kanuni ambayo huwezi kuichezea. Mtu yote ambaye alipanda maumivu lazima avune maumivu, anapenda apendi. Mtu ambaye alipanda ubaya atauvuna ise, na yote aliyepanda wema atauvuna. Chochote apandacho mtu, Biblia inasema hivi, ndicho, ndicho, ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Takuwa na vitu vya kuzungumza hapo mbele kidogo, naweza kuspare huo mstari kidogo. Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wa 7. Biblia inasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa yake? Manake anayepanda mizabibu atakula katika matunda yake. Ni kanuni kabisa, ni kanuni ya mbinguni. Chochote ambacho nakipanda ndicho, ndicho. Nataka niweke msisitizo kwenye hilo neno ndicho. Manake umepanda maharage utavuna maharage, ndicho. Umepanda mahindi utavuna mahindi, ndicho. Kina uovu utavuna hicho chochote chenye uovu, ndicho. Yaani ni kanuni ambayo huwezi kuitikisa wala huwezi kuiondoa kwa maombi ya mfungo. Ndivyo ilivyo. Sasa nitaanza kuzungumzia kiini cha somo, vitu vya muhimu hapa. Nini kinaweza kikawa mbegu? Kwa sababu kama chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, basi tujue hizi mbegu zimegawanyika katika migawanyo mingapi kwenye Biblia. Yes, nini kinaweza kikawa mbegu ambacho kikipanda kuna wakiwa kivuna, iwe ni kwa wema au kwa ubaya. Cha kwanza ambacho kinaweza kikawa mbegu, andika neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Andika mbegu ni neno la Mungu. Manake number 1, neno la Mungu ni mbegu. Kwa manake ukipanda neno la Mungu kwa mtu ambaye ana udongo mzuri, kuna uhakika wa kuzaa, kuna uhakika wa kuona matokeo. Mbegu neno la Mungu. Manake klasi ya kwanza ya mbegu ni neno la Mungu. Luka sura ya 8 mstari wa 11. Au in fact tunaweza tukasoma Luka sura ya 8 mstari wa 8 hadi wa 11. Nikufundishe kitu cha tofauti hapa ambacho kitakusaidia. In fact ambavyo navifundisha vyote nimeifanyia kazi. Sisemi kitu ambacho ni theory, nasema kitu ambacho nakifanya. Luka sura ya 8 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 11. Naomba tufungue Biblia tuangalie hapo. Na anachokifundisha ukikizingatia hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Kesho itajibu. Mstari wa 8. Biblia inasema nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, Angalia kinachosema hapo na Biblia, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti yake akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Nataka uone Yesu alisema hivi, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Maanake ni kitu cha muhimu. Kila wakati umeona Biblia imesema vile, unajua kuna kitu cha muhimu pale. Mwenye masikio na asikie. Kwani hawana masikio? Wanayo. Kwa nini aseme hivyo? Kwa nini anaongea na watu wasio na masikio? Anaongea na watu wenye masikio. Lakini kwa nini aseme aliye na masikio na asikie? Maana kitu ni cha muhimu. Mstari wa 9, wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Hiyo ilikuwa ni kesi ya Bwana Yesu na Wayahudi. Mstari wa 11, na huo mfano maana yake ni hii. Tusome kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Mbegu ni neno la Mungu. Mbegu neno la Mungu. That's very interesting. Umekaa na kitabu ambacho ni kama kale ka kiroba cha mbegu. Yaani hiyo Biblia uliyokaa nayo ni kama kiroba kile ambacho umeenda kukinunua kwenye duka la pembejeo. Ni kama umenunua kiroba cha mbegu za mahindi. Ndio hiyo Biblia yako. Maana Biblia ni kifurushi cha mbegu. Hapo pana mbegu za kila aina ambazo unaweza kuzipanda sasa hivi na zikakupa matokeo kesho. Think about that. Biblia inasema kwamba mbegu neno la Mungu. Maana Mungu amekupa neno la kwake kama mbegu ili ukilipanda likupe matokeo. Andika hiyo point. Mungu amekupa neno lake kama mbegu ili ukilipanda likupe matokeo. What a wonderful God. Mungu ndiye mtumikia ni Mungu wa ajabu sana. Imagine anakupa kiwezesho. Anakupa namna itakayokusaidia na itakayowezesha maisha yako kwenda kwenye nafasi fulani vya utukufu. Mbegu neno la Mungu. Amekupa neno kama mbegu. Na imagine, jaribu kufikiria, kila wakati nimesimama hapa madhabahuni nafundisha, napanda mbegu kwenye mioyo ya watu. Kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Kila wakati unasikia wachungaji wanaongoza maombi. Kawaida yetu ya kuongoza maombi kanisani ni lazima tusome neno alafu ndo tuombe. Hiyo ni kawaida yetu. Sisi hatuombagi hiyo blindly prayer. Tutasoma neno alafu ndo tutaomba. Hiyo ni kanuni. Maana lazima tuwe na kitu cha kupanda kwa ulimwengu wa roho. Kwa sababu hatupandi maneno. Unajua moyo wa mwanadamu una uharibifu mwingi sana. Biblia inasema hivi, moyo ni mdanganyifu kupita vitu vyote. Tukisema tuanze kuomba sawa sawa na yale ambayo yako ndani ya mioyo yetu tutakosea. Yaani mioyo yetu inawaza vitu vingi sana. Kwa mfano, unaweza kuonana na mwenzako hivi akakuangalia ukafikiri anakuangalia vibaya, kumbe yeye anapitia changamoto ngumu. Kuna shida anazo mwenyewe. Yaani anavyokuangalia hivi unafikiri amekuangalia vibaya, kumbe yeye mwenyewe ana shida, ndio maana mpaka sura yake. Sasa ukienda kuomba utatamani kusema hivi, Baba, na wale wenye hila funga hila zao. Ni kutokea kwenye ile picha uliyoiona kwa yule mtu. Moyo una vitu vingi sana. Moyo una vitu vingi sana. I tell you the truth. Ingekuwa tunaomba kutoka kwenye hali za mioyo yetu, tungekuwa tuna miss kila kitu. Moyo una mambo mengi sana. Yeah, I tell you. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kuingia kwenye maombi akawa anaomba, akawa anaomba. Ndani ya moyo wake Mungu ndiye anayejua anaombea kitu gani. Na anaweza kumsikia mwenzake amepatwa na mabaya, alafu moyoni akasemaje? Kimetiki. Hawezi kunichezea. Kuna watu wengine tunaagana na Mungu. Hatuguswi. Kwa ndio maana tukisema watu waombe sawa sawa na yanayoendelea kwa mioyo yao, utakosea. Kama mchungaji ukisema uombe sawa sawa na yale ambayo kuna ndani ya moyo wako, utakosea. In fact, hata tukisema uhubiri sawa sawa na response za washirika, wachungaji, this is a principle I give you. Siku nakuachia hapo nafundisha, unaanza kuhangaika na washirika. Mbona kwenye harusi fulani ukucheza? That's very dangerous. Very dangerous. Au unakuja hapo unasema hivi kwa sababu unaona kuna ukiwa unafundisha kuna mtu mmoja hivi ukiwa unafundisha anaangalia pembeni. Sema unajua unaweza kunidharau. Unaweza kunidharau. Lakini kuna watu tumepewa vitu na Mungu. Ndivyo moyo ulivyo. Ndivyo moyo ulivyo. That's why Mchungaji akisimama hapa kuongoza maombi lazima asome neno, inakuwa ndo guiding light. Neno lako ni taa ya miguu yangu na nini na mwanga wa njia yangu. Ni mbegu tunaipeleka kwenye ulimwengu wa roho. Mimi am very carefully wanaposomaga maandiko, kwa sababu wana Roho Mtakatifu hawa. Wanaposoma maandiko niko makini sana, kwa sababu wanakuwa ndo kuhani wa zamu. Mnakumbuka Zakaria alikutana na nini? Na maono. Niwape siri, mtu yote ambaye yuko kwenye zamu yuko kwenye position ya kuona maono. Kwa hiyo ukiona tumemweka mchungaji wa zamu anaongoza maombi, ujue atakutana na maono. Ndivyo ilivyokuwa kwa Zakaria. Alipokuwa kwenye zamu akakutana na maono, na akachelewa tu, akasema kwamba yamkini ameona kitu sio kawaida. Kwa maanake kama atakutana na maono, uwe makini anachokiongea, na kama ana Roho Mtakatifu ni kuhakikishia ataona. Ndio maana tunaanzaga na neno ili kupanda mbegu kwa ulimwengu wa roho, kwa sababu hatutaki ulimwengu wa roho uwe na kitu cha hewa. Paulo anasema hivi, na mimi nafanyaje? Napiga ngumi, lakini si kama apigaye hewa. Kwa hiyo unapoenda kuomba ni sawa na mtu ambaye ameenda shambani. Vipi mzee? Umkute mtu yuko shambani afu anafanya hivi, hana kitu. Tayari zimeanza kufyatuka hapa. Jaribu kumkuta mtu yuko shambani afu yuko hivi. Au jaribu kufikiri, yani okay, in fact mimi ni kuhani kwenye nyumba hii. Waza hivi, niko pale nyumbani kwangu, ukanikuta unaniambia mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, ukanikuta nafanya hivi, amina. Utawaza nini? Ni kweli mchungaji, lakini unajua hapa tayari zimeanza kuachia. Maanake pia nawafundisha kitu pia, unapoenda kuomba usipende kuomba maombi yasiyo na mbegu. Unapoenda kuomba ni sawa na mtu ameenda shambani kupanda mbegu. Kwa hiyo ukienda pale hakikisha una mbegu. Ndio maana naambia hivi, jua mapenzi ya Mungu juu ya jambo ambalo unaenda kuliombea. Na utajuaje? Kwa kusoma Biblia. Umekosa kwenye usomaji wa Biblia, muulize mchungaji yeyote msaidizi. Kwenye jambo hili naombea kitu, naombeaje? Hebu nipe mstari wa kuniongoza hapa. Chukua ule mstari upeleke. Kwa sababu ule mstari utakuwa vitu viwili. Cha kwanza utakuwa ni jambo ambalo Bwana ataliangalia. Ninatazama neno langu nipate kulitimiza. Hiyo ni moja. Mbili, utakuwa ni mbegu. Ili usikae yale masaa mawili bure. Kwa hiyo neno la Mungu ni mbegu. Mungu ametupa nafasi ya kulitumia neno kama mbegu kupanda kwa ajili ya kesho zetu. Hapa sasa hivi anasema Paulo hivi, kama sisi tuliwapandia rohoni, je, ni vibaya kuvuna vya mwilini? Maana nini? Kumbe wakati Paulo alikuwa akifundisha, alikuwa anapanda mbegu. Na kwa sababu alikuwa anapanda mbegu, kanuni ya ulimwengu wa roho inasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa nikianza kuvuna kwenu, msikasirike. Nilipanda mbegu, mlikuwa wasengenyaji, mkaacha usengenyaji. Na mume wako alikuwa hakupendi kwa sababu ya umbea. Sasa hivi ameanza kupenda kwa sababu sio umbea. Kwa hiyo hela nitakapoichukua usinikasirikie. Ndicho anachomaanisha Paulo. Anamaanisha hivi, nilipanda mbegu ya mabadiliko kwenye maisha yenu, hamkuweza kubadilika hapo kabla. Baada ya kuwapandia mbegu mkabadilika. Kwa hiyo msikasirike tunapotaka hivi vitu. Ni matokeo ya kwetu. Ni matokeo ya kwetu kabisa. Kuna wakati mshirika anakuletea sadaka mpaka unamwonea huruma, lakini baadaye unakomaza moyo. Unasema hii ni principle. Ni principle, inapaswa kuwa hivyo. Kwa sababu nimempandia mbegu. Hata matokeo alionayo ya hiyo kazi ni kwa sababu ya kile ambacho umempandia. Wanyenyekevu tunajua hivyo. Wanyenyekevu tunajua hivyo. I tell you. Mbegu neno la Mungu. Nisaidie kuandika hivi. Matokeo ya mbegu hii ndani yako ni imani. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo matokeo ya hii mbegu ndani yako ni imani. Tunapokufundisha unashangaa kuna imani imeinuka, imani ya maisha matakatifu imeinuka, imani kwenye eneo la utoaji imeinuka, imani kwenye ukuu imeinuka. Naomba niwasomee message ya mshirika wangu mmoja hapa. Ni mmoja wa watoto walionisumbua mno. Sasa leo amenitumia message nikasema ya okay, kimeanza kuelewa. Kumbe sipotezi. Akasema hivi, baba, ninataka kuwa mtu mkuu kwenye huu mji wa Kahama.
Nipo tayari kiakili, kimwili na kiroho kufuata kanuni zote za kiroho ili nifanikiwe. Baba, nimejaribu kufanya kidogo, nimeona Mungu alivyonipa matokeo. Baba, nakuahidi huu mwaka nitakuwa juu sana. Mwaka unaofuata nitakuwa juu sana. Me, I was very glad. Unajua kwa nini anasema hivi? Ni kwa sababu mbegu ya ukuu imeshakaa ndani yake. Ndio imani ya ukuu. Hivi nyinyi mnajua nani falsafa zilizoko nje? Falsafa zilizoko nje ni kwamba mtu anakuambia hivi, kufanikiwa kwenye maisha ni majaliwa ya Mungu. Hivyo ukiona mtu anasema hivi, maana kuna kitu kimeamshwa ndani yake. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana kuna utambulisho mpya tumeweka kwenye roho yake. Kwa maana matokeo ya mbegu ambayo ni neno la Mungu ni imani. Utaanza kuona imani imechipuka ndani yako. Kuna watu mahali hapa tayari kuna imani kwa habari ya afya ya kiungu. Ipo, imeshachipuka ndani. Ipo. Lakini nikwambia kitu, ulikuwa una hiyo imani, ila baada ya kukaa hapa tulipokupandia neno, neno likazaa hiyo imani. Sasa hivi nanyambia siwezi kuwa mgonjwa. Siwezi kuwa mgonjwa. Nikuulize swali ndugu mtumishi, miaka 4 iliyopita ulikuwa unazungumza hivyo? Daktari akisema sindano 6 unamuuliza saa ngapi? Kama ni saa 8 usiku, saa 7:30 uko pale. Ujasiri unatoa wapi? Hivi mnajua tulivyokuwa tunaogopa kufa? Labda ni mimi wa kwanza, sijui kwenu. Tulikuwa tunaogopa kufa. Ukiambiwa una malaria ringi 2, unahisi ya kwamba tayari umekaribia kaburini. Nifanyaje? Chukua halu hizo. Unapewa karatasi la dawa nyingi na unakunywa zote kwa uaminifu. Kwa nini? Na sasa hivi unaona kabisa hali ile ile ambayo ilikuwa inakutokea miaka 4 iliyopita, ilikuwa inakukimbiza hospitalini. Sasa hivi kikutokea unasema siwezi kuwa mgonjwa. Mantarabasai. Wewe mtumishi uogopi? Siwezi kuwa mgonjwa. Acha udanganyifu wako, shetani anakudanganya. Anakudanganyaje wakati unaona mwilini kabisa unajisikia vibaya? Siwezi kuwa mgonjwa. Muongo tu wewe shetani. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Mimi sio mgonjwa. Nini kimetokea mtu wa Mungu? Tumepanda mbegu, imeleta imani. Imani kwa habari ya afya ya kiungu. Sasa hivi hapa ukimsikia mtu anaongea mtaani anasema hivi, yani katika fumbo kwenye haya maisha ni ajali. Yani ajali. Ajali ni fumbo. Yani inatokea kwa namna ambayo hukuitarajia. Utaongea nini wewe mshirika wangu? Utaongea nini? Si utasema hapana? Ndio, utasema hapana. Utasema mwivi aje ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kama wanachinja watu shingo zao, miguu yao, sio Mungu, ni shetani. Na kama ni shetani, hawezi kufanikiwa juu yangu. Siwezi kupata ajali. Nini kimetokea? Tulikupandia mbegu kwa habari ya ulinzi mkamilifu wa mbinguni. Hiyo mbegu ilipoingia ndani yako ikazaa imani. Inaitwaje? Imani kwa habari ya ulinzi mkamilifu. Am I communicating? Yes. Ni mbegu ya neno. Tunajifahamu. Ndio maana Bwana, hata kama nikufundisha kwa habari ya vyakula, masuala sio ya usile vyakula vya mafuta, nisikilize, si kwamba huo ndio ujasiri wetu. Hata kama mtu akimjua Yesu, akamwelewa vizuri, akaelewa kanuni za ufalme vizuri, kama alizaliwa akajikuta tumbo limening'inia hivi, anaweza kuishi. Kwa sababu si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Vingine vile tu ni hekima ambazo Mungu anatupa, lakini principle ya msingi ni kwamba tunategemea neema. Tumepata uwezekano wa kuingia kwenye neema kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo ya mwilini, wala sio kwa diet. I tell you. Lakini tunavyoongea hivi ni kwamba tunaongea ili ubalance hekima. Yeah, ubalance hekima. Ila hatukufanyi ujenge ujasiri na hivyo vitu. Kwamba mimi siugui kwa sababu unajua Bwana unapaswa kujua nini chakula. No. Hatuugui kwa sababu Yesu alifanyika mgonjwa kwa ajili yetu. Settled. Hii ni major, zile ni minor. Kwa wapiga kinanda wanajua akikamata vidole vyake vikakamata vizuri, tunaita ni major. Lakini vi minor kuna wakati anaweza kuweka hata vidole viwili. Maana yake ni kionjo, ni kinyongeza, hizo ni minor katika imani zetu. Lakini major ni kwamba Kristo Yesu alifanyika mgonjwa kwa ajili yetu.
Hiyo ndio imezaa imani kwa habari ya afya ya kiungu. Iko hivyo. Na wenye hekima wanajua kubalance. Wenye hekima wanajua kubalance. Na in fact nisikilize, hata kama kuna principle nazifanyia kazi vizuri, kama kutokula mafuta sana, vitu kama vile, nikisimama mbele za watu nikaulizwa kwa nini wewe sio mgonjwa, nitaambia kwa sababu Yesu alikuwa mgonjwa. Sitasema hata kidogo vile vingine. Ni kwa sababu tumekupandia mbegu. Mbegu ambayo neno la Mungu inaweza kuiokoa roho yako. You can write it down. Ina wokovu ndani yake. Na unaweza kuwa na uhakika na kesho yako. Ni kwa sababu ndani ya mbegu pana wokovu. Imagine, ndani ya mbegu pana wokovu. Ndani ya mbegu pana wokovu. Pana wokovu wa kesho ya mtu. Mbegu. Alalalalalalala. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio. Kwa sababu ukiyaweka hayo pia hayo yanaweza kuwa ni mbegu. Ni muhimu sana. Wekeni mbali, maana yake toa kwenye moyo wako grudges na vitu kama hivyo, manunguniko, ubaya wa kila namna, kwa sababu hivyo vitu pia vinaweza kuwa ni kama mbegu. Vitoe ndani yako. Alafu anasemaje? Na kulipokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Lililofanyaje? I love it. Rudia tena, lililofanyaje? Kwa maana yake neno linapandwa ndani. Alafu likipandwa ndani linakuokoa na ajali, linakuokoa na magonjwa, linakuokoa na vifo, linakuokoa na umaskini. Lililopandwa ndani linasema kwamba liwezalo kuziokoa roho zenu. Liwezalo. Ninapenda Bwana huu msaada. Liwezalo. So the word is able. This seed is able. Hii mbegu inaweza. Inaweza. Kwa maana yake nikichukua hii mbegu nikiweka moyoni, kwa kupigwa kwake tuliponywa, nikatembea nayo, inaweza. Yes. Ha? Ima mguu wako sasa hivi unaendeleaje? Uko vizuri kabisa. Yeah. Ima alipata changamoto akapata kakidonda. Mguu wote ukaanza kuharibika. In fact amekuja kutuonyesha ni mguu wote ulishakuwa mweusi. Kale kakidonda ikaonekana ni trait za cancer stage 1. Kwa sababu akaponi. Kalichukua muda gani? Mwaka mzima kapo. Kana stawi tu. Kana stawi tu, kanazidi kuwa kazuri. Alafu eneo lote lile likaanza kuwa jeusi. Listen. Akanieleza encounters kadhaa, maeneo kadhaa ambayo nilizungumza hapa madhabahuni na akakamata kama mbegu. Kamekufa. Akako. Pamekauka kabisa, linaonyesha nikasema I say, ile neno linafanya kazi. Linafanya kazi. Linafanya kazi. Nisikilize. Unajua Bwana kwenye haya maisha ya imani, naomba kila mtu anitazame. Nisikilizeni kwa makini sana. Kila anayetembea barabara unaweza kumuona ukafikiri ya kwamba hana vita vya imani. Kila mtu ana vita vya imani. Kama yupo kwenye eneo la afya, ujue kwenye eneo la uchumi. Kama sio kwenye eneo la uchumi, kwenye tabia. Kuna kila mtu kanisani ana fight na kitu fulani. Ila kadiri ambavyo vinazidi kupanda mbegu ndani yako, ndivyo ambavyo vinazidi kutengeneza mazingira ya ushindi kwa ajili yako. Yeah, kwa sababu inaweza kuokoa. The word is able. Kwa kifupi ni kwamba the seed is able. Mbegu inaweza. Niwape siri. Mtu alikuwa chakula kimepungua. Sasa hivi wale watu ambao mlikuwa mna magunia 20 ya mpunga mpaka hapa tulipofikia, mpaka tutakapoenda kunani, mpaka tutakapoenda kuvuna, utakuwa umebakisha gunia kama 2 hivi, najua zitakuwa zimepungua. Imagine kama usipopanda mbegu tena. Unaona sasa mbegu inakuokoa. Inakuokoa na njaa. Kwa sababu unapanda mbegu sasa hivi, unapopanda mbegu sasa hivi mwezi huu wa 12, unatengeneza mazingira ya kutokufa na njaa. Nani anapata point yangu? Yes. Unaokoka na kuombaomba. Unaokoka na umaskini wa kuja kuombaomba. Nisaidieni chakula. Lina uwezo wa kuokoa. Manake mbegu ina uwezo wa kuokoa. Lakini pia kwenye mbegu unaweza kuandika mbegu neno la Mungu ambalo ni unabii. Nasi na lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Ni neno la unabii. Maanake mbegu imebeba kesho, neno la unabii.
Twende namba 2. Nini kinaweza kikawa mbegu? Namba moja tumesema mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni tendo lolote jema utakalolitenda kwa mtu, watu, unaweza kuweka mkato, jamii, kanisa au taifa. Japo magrupu yote hayo yana analyze watu, magrupu ya watu. Unaweza kuelewa chochote apandacho mtu, ndo najaribu kuweka hapo, ndicho atakachovuna. Mbegu inaweza kuwa ni tendo lolote jema. Nimesemaje watu wa Mungu? Nisikie kwa sauti. Utakalolitenda kwa watu, jamii, kanisa au taifa. Nani ameandika hivyo? Ameandika hivyo hivyo? Hiyo pia ni mbegu. Kibibilia ni mbegu. Nataka tuanze kuangalia baadhi ya maeneo. Nisaidie kuandika Luka sura ile ya 7 mstari wa 2 hadi ule mstari wa 6. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwona aje amponye mtumwa wake. Na walipofika kwa Yesu, hao wazee wa Wayahudi walipofika kwa Yesu, nataka muone maneno aliyoyasema mbele ya Bwana Yesu kwa habari ya huyu akida. Yatakuonyesha kwamba tendo lolote jema ni mbegu na inaweza kuletea matokeo mahali ambapo hutarajia. Angalia walichokisema wazee. Wakasema hivi, alituma wazee kwa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Na walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Alienda kwa nini? Alivutwa na mbegu. Ni tendo jema aliwatendea Wayahudi. Huyu ndugu, Biblia inasema hivi, angalia kipengele, nasema hivi, maana analipenda taifa letu. Nafikiri huyu jamaa alikuwa ni Myunani, alikuwa ni Mrumi, wala hakuwa ni Myahudi. Alipenda taifa letu, alafu zaidi sana ametujengea sinagogi. Yeye aliwatuma tu wazee wakamwombe, kwa sababu ni kama wao walikuwa hawana vigezo vya kumapproach Yesu. Hakuenda ni kwa sababu hakuwa ni Myahudi. Akawatuma wazee wa Kiyahudi waende. Angalau alichokisema, amestahili, amestahili, amestahili. Nisikilize, hii jamii inayokuzunguka kwa sababu ya aina fulani ya mbegu ambayo unazipanda kwao, kuna jambo likitokea waga wanasema hivi, amestahili. Yaani maana yake nini? Ilikuwa ni lazima Mungu amtendee hili jambo jamani, huyu mtu ni mzuri. Matendo mema watu wa Mungu ni mbegu. Wakamsemea mbele ya Bwana Yesu. Ni waulize swali moja rahisi. Kwa nini Yesu hakusema kwamba hatuwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto? Kwa nini hakusema? Kwa nini hakusema hivyo? Mbegu inaongea. Ndio, mbegu inaongea. Mbegu inaweza kubadilisha vitu fulani. This is very powerful. Kuwatendea watu mema ni mbegu. Kutendea mema jamii ni mbegu. Kwa sababu hiyo mbegu itakuja kuongea mahali ambapo hutatarajia kwamba itaongelea hapa. Stahili mtu mtendee jambo hili kwa sababu analipenda taifa letu. Love people. Mwangalie jirani yako, mwambie wapende watu. Mwambie hata kama hawana nguo nzuri, hata kama sura zao zimechakaa. Mwambie hata kama wanatoa harufu. Mwambie hivi, wapende watu. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusichoke kutenda mema. Biblia inasema hivi, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema. Kadiri tupatapo nafasi. Nisikilize, kadiri tupatapo nafasi. Biblia inaonyesha kwamba tunapataga nafasi. Inaposema kadiri tupatapo nafasi, maana yake nini? Kila mtu aliyezaliwa mara pili hupata nafasi ya kumtendea mwingine jambo jema. Kadiri tupatapo nafasi tuwatendee watu wangapi? Imesema ndugu zako. Nisaidie kusoma Biblia yako. Imesemaje? Watu wangapi kanisa siwasikii? Wote. Lakini imeweka umaalumu hapo, haswa jamii ya hao Waaminio. Maana tunaanza na watu wa kanisani, hasa jamii ya wale waaminio. Kipaumbele ni watu wa kanisani wanaomwamini Yesu kama wewe, kwa sababu ni ndugu zako haswa haswa. Kadiri tupatapo nafasi, kadiri tupatapo nafasi, tuwatendee watu wote mema. This is very important. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36 hadi mstari wa 41. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36 hadi mstari wa 41. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha. Haya ndo majina ya kuwaita watoto. Haya, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Alikuwa na majina matatu huyu mama. Mwanamke huyu alikuwa amejaa kitu gani? Sijawasikia. Amejaa kitu gani? Ni jambo jema kujaa Roho Mtakatifu na jambo la pili kujaa matendo mema. Ila I propose that aliyejaa Roho Mtakatifu ni muhimu pia akajaa matendo mema. Amejaa full, Kiingereza sema full of good deeds. Full of good deeds. Eh? Yaani imagine kama unavyosemaga maskaliba suva emprovila makasako teparanda karabashanda raba, unamiminika Roho Mtakatifu. Nasema hivi, unapaswa pia kufurika hivyo hivyo matendo mema. Unapaswa kumiminika hivyo hivyo pia kwenye eneo la matendo mema. Sema amejaa matendo mema. Na Kristo alikuwa ndani yake tumaini la utukufu, ila akaugua akafa. Kumbuka wakati ule wa kwanza hawakuwa na Biblia ambayo iko compacted na mafunuo yote. Wakati ule mwanzoni hapakuwa na mafunuo mengi sana, wamekuja kuyaandika kwa ajili yetu. Walipougua akafa, hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Nataka muone hapo matendo mema kwamba ni mbegu itaota wakati wewe hujiwezi, wakati una cha kufanya, inachipuka pale kukusaidia. Wakati una nguvu za kujitetea, inachipuka pale. Mantarabasai eluskaparabaredesh. Imagine, mwangalie mtumishi wa Mungu Daudi, aliokoa taifa lake, aliokoa kinyume na Mfilisti. Lilikuwa ni tendo jema, sio tendo jema? Mnijibu kama mna uhai. Mnijibu kama mna uhai. Alimwangusha Goliath. Goliath ambaye alifunga waume za watu. Goliath ambaye alitesa taifa la Israeli. Goliath ambaye alitukana taifa la Israeli, ambaye alitukana majeshi ya Mungu aliye hai. Lakini Daudi akamwangusha yule mtu ambaye alikuwa ni tatizo la kitaifa. Listen to me. Ile sadaka Bwana ikaongea. Ile sadaka Bwana ikaongea. I love this. Nimepata ufunuo nikajisikia kufurahi ndani yangu. Siku moja ikaongea. Mmekusoma mstari kwenye Zaburi. Biblia inasema kwamba Bwana aliniokoa na adui yangu aliyekuwa na nguvu kunipita mimi. Ulikuwa ni wakati fulani Daudi alienda vitani. Alipoenda vitani, kuna mtu mmoja ya wale Wafilisti, wale magiant watano, anaitwa Ishbinob. Ishbinob alimfuata Daudi kwa mkuki wenye uzito almost ule ule na wa Goliath. Daudi alipigana, nguvu zikamwishia, na yule jamaa akamfuata. Ilikuwa ni lazima amue kwa sababu yeye alikuwa na nguvu, Daudi nguvu zilikuwa zimemwishia. Alafu akiwa amekaribia kumuua, Biblia inazungumzia kwa habari ya Abishai. Abishai akampandia juu akampiga akamuua kwa sababu ya mbegu aliyoipanda. Kwa siku alimpandia Goliath akampiga akamuua, taifa likafurahi. Leo Mungu akasemaje? Kwa mbegu uliyoipanda huyu jamaa aweze kukua. Kuna mbegu inaota kwa Abishai, japo nguvu zako zinapungua, lakini ziko kwa Abishai. Sema amen kwa ujasiri. Abishai akamwangusha yule jamaa akaanguka. Bwana ameniokoa na adui yangu aliyekuwa na nguvu. In fact Daudi alipaswa kusema hivi, ile mbegu ambayo aliipanda kwa ajili ya taifa lake ndio imeota hapo. Huwezi kujua itaota lini. My God, God, huwezi kujua itaota kwa mazingira gani. Imagine ya Daudi ndio ikaotea pale bwana. Jamaa akampiga Ishbinob, akaanguka akafa. Daudi akapona. Ni kwa sababu alisaidia nchi yake. Tuendelee kusoma kwa habari ya Dorcas. Haya. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Wewe umekufa, watu wanaongea.
Nini kinaongea? Sadaka na matendo mema uliowafanyia yameanza kuongea kupitia wao. Hapa Dorcas amelala, hawezi kujitetea. Dorcas ameshalala, hawezi kusema mniitie Petro. Hata kama ni kweli Petro alikuwa na uwezo wa kumfufua Dorcas, lakini ameshakufa. Ni kweli Petro yuko karibu, lakini ingelikuwa Dorcas hana matendo mema, asingekuwa na cha kuongea, tayari amekufa, tayari ni maiti, hawezi kusema niitieni Petro, ameshakufa. Unaona sasa, mbegu inaweza kuja kuokoa kwenye mazingira ambayo huwezi kuyatarajia. Hawezi kuongea na amekufa, hawezi kusema mkanitie Petro, lakini sadaka zikasema Petro aje. Wakati yeye amelala hajiwezi, sadaka zikaongea, sadaka zikamrequest Petro. Wala haikuwa ni wale wajane, ilikuwa ni sadaka inaongea. Tena usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao, maanake walimfuata, sadaka ilimfuata Petro alipo. I said this is very powerful. Lo, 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 lo. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha kitu gani? Sadaka, na kumwonyesha mbegu ambayo Dorcas alipanda wakati wa uhai wake. Halo. Na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao, alikuwa anawashonea kanzu na nguo na kuwapa bure. Cheki hapo. Imagine wewe ndo mtume Petro. Watu waongei, wanalia, wanaonyesha kanzu. Lazima Petro alikuwa na wakati mgumu sana. Wanaambia hivi, angalia, angalia, huyu ni Dorcas, anakufaje? Wajane wanalia, wajane wanalia, wanamwonyesha kanzu na nguo tena za zambarau. Nafikiri wengine walikuwa wanazivua. Petro, angalia, huyu ni Dorcas, huyu ni Dorcas, anakufaje wakati kanzu zake ziko hai? Hawezi kufa wakati kanzu zake ziko hapa. Petro inabidi awaambie tulieni. Ilibidi Petro akawatoa nje wote. Ilibidi apige magoti. That was a very special issue. Ilibidi apige magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha ondoka, watu wanakutaka nje. Sio fufuka, ondoka. Sio fufuka, ondoka, wanakutaka nje. Angalia kilichotokea hapa. Akafanyaje? Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajinua, akaketi, akampa mkono, akamwinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Sema amen. Sadaka ziliongea zikamrudisha. Huwezi kujua sadaka zitakuokoa kwenye mazingira gani. Watendee watu wetu mema. Huwezi kujua zitakuokoa kwa mazingira gani. Mimi nawaza kitu. Manake ingelikuwa Tabitha na ugomvi na watu, wanafikiri wangemwosha akamweka orofani, wangemweka kaburini. Nataka muone hivi, ingelikuwa anagombana na watu hivi. Unajua mtu ambaye ana shida na watu anamzika haraka haraka sana. Mtu mwema waga anamweka mochwari hata wiki mbili. Subirini watu waje jamani, subirini watu waje, nutamzika. Niambieni wale Wayebusi, akifa tu mchana huo saa 8 ni mbali. Na ukienda pale nyumbani kwao utakuta ni mtu mmoja tu, wameshasambaa watu kwa majukumu yao. Unajua hii tabia ya kugombana na watu, kuachia watu maumivu, kuna siku sadaka hizo hizo zitaongea. Zaburi sura 41 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Nataka niwaonyeshe. Kuna wakati unaokoka kwenye mambo kwa sababu ya ukiri. Kuna wakati unaokoka kwenye mambo kwa sababu ya imani. Kuna wakati unaokoka kwenye mambo kwa sababu umeomba. Kuna wakati unaokoka kwenye mambo kwa sababu ya neema. Ila niwaambie kitu, kuna wakati unaokoka kwenye mambo kwa sababu ya matendo mema. Angalia Zaburi sura ya 41 mstari wa kwanza. Heri amkumbukaye mnyonge. Bwana atafanyaje? Soma kwa sauti, atafanyaje? Siwasikie, atafanyaje? Atamwokoa siku ya tabu.
Maanake kuna tabu itakuja kudai sadaka ya matendo mema. You better prepare yourself. Bora ujiandae. Alafu Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai. Kuna watu Mungu inabidi awalinde tu na kuwahifadhi hai kwa sababu ya matendo mema. Inabidi tu afanikishe kwenye uso wa nchi kwa sababu ya matendo mema. Incredible. My good God. Nataka msome mstari unaofuata, kipengele kinachofuata baada ya semicolon. Wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Unaona sasa? Maanake nisikizeni hapa, mniangalie usoni. Hata kama wamekaa mahali wanasemaje? Afya kwa kansa, afya kwa kansa. Mungu anasemaje? Sitamtia katika hali ambayo mnamtakia kwa sababu ya sadaka zake. Mnaona namna ya kuavert laana, namna ya kugeuza laana ni kutenda matendo mema. Ni principle nyingine ya kugeuza laana. Watakaa mahali wanasemaje? Apate ajali, avunjike, asilie watu wake, anajifanya ana hela. Mungu anasemaje? Kwa sababu ya yale ambayo anafanyia watu wengine na arudishia ninyi. Biblia imesema hivi, wala usimtie katika hali wamtakia adui zake. Hizo ni laana. Alafu angalia kinachofuata cha ajabu. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Sio jambo rahisi mwanadamu akalia mbele ya mwanadamu mwingine, isipokuwa kuna sadaka umempa, anajisikia sadaka ya upendo. Ndio maana wanawake wanaanzaga kuongea, anaanza kuongea, anakuangalia. Ukiona mwanaume anasemaje? I say. Ndio anafanya hivi. Namsikia mtu anasema, Anaanza kuongea akiwa mjasiri. Anaongea. Baadaye unasikia, unajua kwa nini nimeshampa sadaka? Nimetoa sadaka ya upendo, kumkea. Wanaliaga mwishoni. Ukimkuta mtu analia mwanzoni ana shida zake zingine nje ya hiyo shida. Ila wanaliaga mwishoni mpaka apate uhakika huyu jamaa anakea. Nimetolea siri eh? Nisikize kwa makini. Sio kila wakati tunaokoka tu kwa sababu ya maombi yetu ambayo tunayaomba. Sometimes ni kwa sababu ya sadaka ambayo tunazitoa kwa watu. Hivi nafikiri kwa nini waga si usiki watu nyumbani kwangu nawaombea out out. Mungu hawezi kuwa hivyo jamani. Niseme out kanisani, niseme out nyumbani kwangu. Nini maana ya pumziko jamani? Eh? Inapaswa ufike level, ufike nyumbani, ufike mahali penye utulivu. Ila watumishi wengi ambao waga hawaelewi, wanasema kuna roho za malipizi. Hivi Mungu yukoje mpaka aache malipizi? Mimi nifanye kazi yake mchana wote, alafu nikimaliza kufanya kazi yake nianze kuja kuanza kukomana mishale. Narudisha, narudisha. Huyu sio Mungu wa kumtumikia sasa. Inapaswa kuwa hivi, nikimaliza kazi kanisani, ole wa pepo atokee nyumbani kwangu. Hiyo ni chakula cha Mungu mwenyewe. Kwa maana nyumbani waga sihangaiki na hivyo vitu. Nyumbani ni sehemu ya kulala na kupumzika, sio sehemu ya vita jamani. Nyumba yangu ni sehemu ya kupumzika, sio sehemu ya vita. Vita ni hapa madhabahuni. Toka asitoke, lazima utoke. Lakini haiwezi, hiyo kitu haiwezi kwenda nyumbani. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Katika ugonjwa wake umemtandikia, maana yake umemsaidia. Matendo mema ni mbegu. Nimesemaje? Dumu katika kuwatendea watu mema. Mwambie jirani yako, mwambie usiwe ninja. Mwangalie, mwangalie. Mshike mkono, mwambie usiwe ninja kwenye haya maisha. Be a good man. Be a good woman. Uwe mwanamke mwema. Uwe mtu mwema. Mwenye moyo mwema. Tendea watu mema. Warumi sura ya 12 mstari wa 21. Kuletea mabaya, tafuta jema, watende jema. Make sure wakufanyia jambo baya, tafuta jema zaidi, alafu wapeleke jema. You will see. Tuona namna Mungu atasaidia maisha yako. Kama umeelewa vizuri mpaka hapo, nisaidie kusema amen. Tatu, mbegu ni sadaka. Niliweka hapo mfumo wa utoaji wa sadaka. Mfumo bora pia mwingine wa utoaji wa sadaka Ni pale unapotoa sadaka katika mfumo wa mbegu. Sadaka pia inaweza kuwa ni mbegu, mbegu inaweza kuwa ni sadaka. Na ukarimu, andika sadaka na ukarimu. Napata story ya mtu mmoja anaitwa Kornelio. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Sasa umeweza kuona sasa, unaweza kupata picha pana. Biblia ikisema apandacho mtu atakivuna, usiseme tu hela. Kuna vitu vingi ndani yake. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio. Imagine, hawa walikuwa ni wageni jamani. Huyu hakuwa Myahudi. Akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, hakuwa Myahudi. Mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Na lazima wafundishe na watoto wako pia. Yes, ni muhimu sana wafundishe watoto wako ukarimu. Washangaa umeenda umeenda kwenye familia fulani, umeanza kula, mtu anakuambiaje? Unakula chakula chetu. Au unaongea vitu ambavyo havipo. Wafundishe watoto wako tafadhali, to show love to people. Wafundishe, waambie watu karibu, chakula kitamu eh? Karibu kwetu. Wafundishe maneno kama hayo eh? Sio mtu anamuhoji mtu kama vile wako kwenye wako mahakamani. Kwani kuna hakuna chakula? Biblia inasema hivi, yeye na nyumba yake yote. Jamaa alikuwa amewatrain familia yake, nafikiri mpaka na wanao walikuwa wanatoa sadaka pia, walikuwa wakarimu. Yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka ngapi? Alo, sadaka ngapi? Nyingi, na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akisema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu. Sadaka zinazo zikafika juu zikawa ukumbusho. Na angalia, na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Imagine, kuna siku sadaka hazitaongea tu kwenye mioyo ya watu kama zilivyoongea kwa wanawake hawa walivyolia mbele ya Petro, zinaweza zikaongea kwenye kiti cha enzi cha baba yako mbinguni. Ndio ile inasema kwamba jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviharibu. Kuna wakati sadaka za mtu zinaweza zikakaa mbinguni kama ukumbusho, zitakuja kuongea mahali ambapo hakutarajia yeye. Mbingu zinatikisika kwa ajili yake kwa sababu ya sadaka ambayo amekuitoa. Halo, mnamkumbuka yule mwanamke Mshunami? Wangapi wamekusoma story ya mwanamke Mshunami? Mnajua kuna njaa ilipita pale katikati ikamfanya yule mwanamke akatoka kwenye ile nchi. Alipotoka kwenye hiyo nchi, baada ya ile njaa kuondoka, ilibidi arudi kuja kuomba mashamba yake, aombe mashamba yake kwa mfalme. Sasa msikie kilichotokea. Wakati anataka kuingia kwa mfalme aombe haki yake, tayari pana mtu anaitwa Gehazi anampigisha story mfalme. Achana na sadaka, achana na sadaka ise. Sadaka ni kitu kingine. Huyu mama alimpokea Elisha mara kadhaa. Alimpokea Elisha mara ya kwanza. Alipompokea mara ya kwanza, nisikilizeni, mara ya pili akamwambia mume wake hivi, huyu mtumishi wa Mungu, huyu mtakatifu amekuja mara kadhaa, eh? Hebu sasa mara hii tumjengee kibanda, alafu tumwekee kitanda, sijajua magodoro ya wakati huo, alafu tumwekee na taa na meza, tumtengeneze mazingira mazuri ili akikaa asikae kwetu, Asisumbuliwe sumbuliwe na watu, akae peke yake, apate muda mzuri wa devotion. Na kweli wakamjengea. Listen, baada ya kumjengea ile sadaka ikaanza kuongea. Unajua sadaka ina tabia ya kuanza kufanya ukaguzi. Baada ya kufanya vile, sadaka ikaanza kufanya ukaguzi. Elisha akaambia Gehazi, fanya utafiti wewe. Gehazi akaanza kufanya utafiti. Akarudi na utafiti akaambia, huyu mama ana mtoto. Huyu mama ana mtoto. Nimefanya utafiti, hapa wote ni wafanyakazi. Yeye ana mtoto. Ilikuwa ni utafiti. Sababu anaangalia nani mwenye trait ya mtoto hapa? Mbona hamna?
Wasingeweza kumuuliza kwa sababu ni jambo la utafiti. Mbona hamna mtu ambaye anaweza mahusiano ya mama na mtoto anaweza kuielewa, au ya kijana na mzazi unaweza kuielewa. Akakosa kabisa, sema huyu mama ana mtoto. Unaona, unabii ukatoka. Unabii ulipotoka, sadaka hiyo, akapata mtoto. Yule mtoto pia akafa. Hata kama ni sadaka, kazi yake inavyofanya. Alipokufa, na huyu mama akamfuata Elisha mahali alipo, akampelekea taarifa, akamwambia twende nyumbani, urudi, nimemweka mtoto wangu kwenye kibanda chako. Nimemweka mtoto kwenye sadaka. Listen to me. Yule mama ana akili za ajabu sana. Imagine alimweka mtoto aliyekufa kwenye sadaka. Hakumweka chumbani kwake. Alijua akutokea chumbani kwake. Wamelala na mume wake miaka yote, karibu wanazeeka, hawapatagi mtoto. Wachache wamenielewa. Kwa maana yake hakutokea chumbani. Baada ya kujenga kibanda tu, mtu akapatikana. Maana yake ametokea kwenye kile kibanda. Kwa hiyo maana yake baada ya mtu kufa lazima tumpeleke wapi? Mahali alipotokea, kwenye chimbuko. Wakamweka pale. Gehazi akachukua kielele chake huyo, akaenda kuweka fimbo wapi? Hakufufuka. Lakini Elisha mwenyewe alipokuja akamfufua yule mtoto. Sadaka inaongea. Nisikilize, ni kama kale kafezi kakaondoka pale. Njaa ikapita, yule mama akatoka nje ya nchi. Aliporudi mashamba yameshachukuliwa na watu. Anataka haki yake kwa mfalme. Sasa kabla ya kuingia kwa mfalme, kumbe Gehazi yuko mle ndani, anampigisha story. Hivi unamfahamu Elisha, unamsikia? Hey, Elisha habari nyingine. Na anampigisha story mfalme hivi. Elisha aliingia kwa mwanamke mmoja. Yule jamani hatari sana, upako wake si wa nchi hii. Aliingia kwa mama mmoja, baada ya kuingia kwa yule mama alikuwa tasa yule mama. Na baada ya pale alipata mtoto. Mfalme anasema kweli alipata, akafunguliwa, akapata mtoto. Lakini hilo ni dogo. Alipopata mtoto, mtoto akafa. Alipokufa akamfufua. I say. Akamfufua mtoto yule mama. Mama akaingia. Elisha, Gehazi akamwambia, ndio huyu hapa nilikuwa namsema. Mfalme akasema mpeni haki yake. Kama ndio huyu muujiza huyu, mpeni haki yake. Sadaka ilikuwa inaongea kabla hajaingia. Ilikuwa inaongea kabla hajaingia. Ameingia amekuta sadaka imeshamaliza kila kitu. Sadaka ikamkabidhi alichokuwa anakitaka. Si ni sawa eh? Hii sadaka ambazo mnazitoa kanisani. Mara umetoa sadaka ya injili, mara umetoa sadaka ya ujenzi, mara umetoa sadaka ya ofisi, mara umetoa sadaka ya kapeti, mara umetoa sadaka ya taa. Nisikilizeni kwa makini, unaweza kusahau, lakini kuna siku zitaongea. Hivi sijajua nimekubaliwaje pale, sijajua amepokeaje proposal yangu. Nisikilize, sadaka iliingia chumbani ikaanza kuongea, iliingia kwenye ofisi ikaanza kuongea. Umefika pale imeshamaliza kila kitu. Hivi vitu mnavifanya kanisani kwa nyumba ya Mungu, vingine mnavisahau, mnavifanya kwa watumishi wa Mungu, vingine mnavisahau. Nisikilize, unaweza kusahau wewe, lakini sadaka ina tabia kufanyika nini? Ukumbusho mbinguni. Alo, kuna Mwanzo sura 18, andika. Utasoma kwa muda wako. Imagine Ibrahim akatoa sadaka ya kualisha wale malaika. Kualisha tu. Na baada ya kualisha neno la nabii likatokea pale pale. Mwakani majira kama haya. Unajua wale jamaa walitoa neno la nabii kwenye mazingira gani? Waliposhiba. Na ile nyama ilikuwa imepikwa kweli. Walipokula wakashiba, wakasema Sara yuko wapi? Baada ya kushiba. Majira kama ya mwakani. Hata Sara baada ya kucheka akamwambia usicheke Sara, kwa kuwa hakuna neno la kumshinda Bwana. Niko hapa. Mimi ndo Bwana mwenyewe. Imagine Bwana mwenyewe ndo aliingia kwa Ibrahim. Alipokula akashiba akasema mimi ndo mwenyewe, hakuna neno gumu la kunishinda. Majira kama haya lazima upate mtoto. Lakini baada ya kula, imagine walikuwa na neno la nabii kwa ajili ya Ibrahim, lakini lilichokozwa na sadaka. Sadaka ni kitu kingine aise. Unakuja kushangaa unapata nauli za kwenda nje ya nchi. Kumbe nauli zile zile unakuwa unasafirisha wachungaji. Ndio maana watu ambao ni wale wachanga, anaweza kusema kwamba sadaka zimeongezeka kanisani, kwa sababu hajui bado ya kwamba sadaka hizo zinaweza kuwa ukumbusho, zikakurahisishia maisha kesho.
Ulipaswa kutoa hela nyingi kwa mfalme, yamkini hata rushwa, ili urudishiwe mashamba yako, lakini sadaka ikaongea ukapata bure. Am I communicating? Nne, mbegu ni utumishi ulionao kwenye nyumba ya Mungu. Nataka mjue hiyo ni mbegu. Mabinti, ile unawapokea watu pale mlangoni, unaonyesha mahali pa kukaa. Usije ukasahau, ni mbegu napanda. Ni mbegu napanda. Ile unapokea watu, siku utakayokuja kupokewa wewe, ndo macho yako yatafunguka. Unajua Biblia inasema kwamba macho yako yataona na yatatiwa nuru. Unajua sasa hivi yamkini mtu aone, ila ile siku anapokelewa mkoba na watu, ndo macho yake yanatiwa nuru. Sasa aya, nilikuwa nawapokea watu kanisani. Shangaa nyumbani kwako pana watu zaidi ya 10. Ni binti umeolewa kwenye familia nzuri, una shughuli nzuri, una fedha za kutosha. Unashangaa unawalazimisha, acheni mimi nibebe. Wanaambia hapana, hapana bosi, hapana bosi, tutafukuzwa kazi. I tell you, ni kitu kidogo nakifanya hapa. Hii kitu ya kupanga vitu, Mungu atayapangilia maisha yako, utakuja kuamini. Hii kitu cha kupanga, wanakuja wenzako wanakaa, wakikaa wanakisogeza hivyo wanaondoka zao. Waache, wewe panga vizuri. Kila mtu ana wito wake kanisani. Kuna mwingine ana wito wa kuharibu. Utumishi wako kanisani. Yamkini kanisani kazi yako ni kuliombea kanisa. Do that. You will see. Utumishi wako ulionao kanisani ni mbegu napanda. Kufagia na kudeki ili kanisa ni mbegu napanda. Kuweka hivi kapeti ni mbegu napanda. Kuweka viti ni mbegu napanda. Kuvitoa ni mbegu napanda. Kusimama pale mlangoni ni mbegu napanda. Kuwaelekeza watu chooni ni mbegu napanda. Think about that. Think about that. Kuimba ni mbegu napanda. Kuseti vyombo ni mbegu napanda. Mambo yamewapa watu maisha makuu sana. Mambo yamewafanya watu wapite kwenye interview bila maelezo. Amesimama mbele za watu asemaje, huyu mpokeeni tu bila maelezo. Haya mambo yamewaingiza watu mahali ambapo hawakustahili. Hizi ni mbegu napanda. Usitaki mtu mwingine akutie moyo. Haya maneno unayasikia hapa ndio ya kujenge ndani. Kwa hiyo usifanye kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Fanya kwa sababu unachokifanya ni mbegu kwenye ulimwengu wa roho, na hakika kitakupa matokeo. Muone mama anaweza kuelezea kuna aina wachungaji wangapi ameshawahudumia. Mke wangu, umewahi kusafisha kanisa? Hujawahi kusafisha kanisa? Safisha sana. Peke yake anasema. Vipi kuandaa ibada? Mara nyingi. In fact, familia yao baba yake ni kama sasa hivi ndo anaendesha kanisa kwa namna moja ama nyingine. Huwezi kumkuta hivi tu kwa bahati mbaya. Unaweza kumwangalia ukasema hivi, mama angekaa kwenye kiti cha plastiki jamani, anakaaje kwenye kiti? Hii kiti kingekaa ofisini. Kwa nini hakuna wachungaji ambao wana viti vya enzi madhabahuni? Mnijibu, wapo hawapo? Mchungaji ana bonge la kiti kubwa kuanzia hapa mpaka juu, lina pembe hivi, alafu mke wake amekaa kwenye kiti cha plastiki. Aliolewa watu akulipa akupanda mbegu yote kule Mungu roho. Ndio yani anajisikia tu mchungaji anajisaidia akae kwenye kiti tu cha plastiki. Anajisikia tu mchungaji hivyo. Unajua kuna makanisa utakuta mama mchungaji amekaa kwenye kona kule. Na baba yuko kule mbele. Mama ameshuhudia, hajashuhudia jamani? Simeshuhudia naye mtaani. Yeah. Sadaka zake zinamjibu. Utumishi wako kwenye nyumba ya Mungu ni sadaka. Sema amen. So fanya kwa moyo wa kupenda. Fanya kwa moyo wa furaha. Njoo na wanao wote, njoo mje kudeki hapa. Utacheki hapata kuwa na kichaa. Kama jinsi ambavyo mnasafisha nyumba ya Mungu, hapata kuwa na uchafu kwenye nyumba yenu. Utaka umuone mume wako akatoka nje ya ndoa. Mfungie hapa, safisha kanisa, Mungu anasafisha nyumba yako. Malaika wanasafisha nyumba yako. Wanasafisha vile ambavyo huwezi kuisafisha wewe. Very important. Mantarabasai.
Likasuvrahila. Kuna wakati nikiona watu wananisaidia, wanafanya shughuli fulani fulani kunisaidia, sishangai. Na hapaga shuhuda hapa. Tumelima sana kwa mchungaji. Mpaka kuna wakati tulikuwa tunamkimbia mchungaji. Yeah. Nilikuwa hiyo story. Nyumba yetu ilikuwa inaelekeana na barabara ya kutoka kanisani. Kwa mchungaji akiwa anakuja hivi, ukitoka na kuona. Na ilikuwa na fence ya miba. Kwa huwezi kuruka nyuma. Tunaambiana na mchungaji anakuja. Tunaenda wapi sasa? Ukitoka mlangoni anakuita. Na mchungaji akikuita ndani ya nyumba lazima uitike. Ibrahimu wanangu, sema amekuja. Tulilima. Mchungaji anakuambia kuna kiploti, kuna kirobo fulani cha kisuguu, kumbe ni kisuguu kizima. Tulilima. Saa 8 hivi, saa 9 ndo unatoka kazini. Am I communicating? Yes. Ukiangalia vizuri maisha yako utagundua unavuna. Uko busy kuvuna. Na yanayofuata pia ni kutokana na mbegu utakayoipanda leo. 5, mbegu ni kanuni za kiroho. Kwa hiyo zile kanuni za kiroho ambazo unazi apply. Kwa mfano, unapoomba kwa mwendelezo bila kukata tamaa ni kanuni ya kiroho. Unapofunga mara kwa mara ni kanuni ya kiroho. Unapohudhuria ibada mara kwa mara ni kanuni za kiroho. Unapotoa sadaka mara kwa mara kwenye program mbalimbali kanisani au binafsi, hiyo ni mbegu. Oh, this is powerful. Kanuni za kiroho ni mbegu. Kwa mfano, unaona tunamalizia ofisi pale. Let me tell you. Jana nimekaa ofisini, jana, hivi ni jana ni leo asubuhi, ni jana. Jana nimekaa ofisini, nikamwambia mke wangu nimejisikia nimtumie fulani sadaka. Kwa nikaiforward kutoka benki nikamtumia. Nilipomtumia, basi. Nikaongea maana niambia Mungu nataka nijue kwa nini umenipa msukumo wa kumtumia sadaka. Leo akaja mtu asubuhi akaniambia aje, hongera kwa ofisi. Imekaa vizuri. Yaani nikamwambia imebaki kama laki kadhaa hivi za kumalizia mlango. Tukaongea tukamaliza, akanipa hiyo hela yote. Yaani ni jana leo. Akanipa hela yote. Akanipa 500,000 cash. Ndio maisha. Ndio maisha yalivyo. Ungeangalia 100,000 iliyokuwa inatoa ni kama hela kubwa, lakini ilikuwa inaziba 500,000. Ndio kazi imeisha hivyo. Maisha ndivyo yalivyokaa. Hapo nilituma sadaka kwa mtumishi wa Mungu mwingine. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa na heshima na utukufu. Tumejua nini ni mbegu, nini kinaweza kikawa mbegu. Tumejua neno linaweza likawa mbegu. Mandarabakos. Tumejua ya kwamba matendo mema yanaweza kuwa mbegu. Tumejua ya kwamba sadaka na ukarimu vinaweza kuwa ni mbegu. Tumejua ya kwamba utumishi kwenye nyumba yako inaweza kuwa ni mbegu. Tumejua ya kwamba kanuni za kiroho zinaweza kuwa ni mbegu. Ninaomba mpe neema kila moja. Mshukuru Bwana Yesu kwa dakika moja. Mpe neema kila moja aliyoko mahali hapa. Mpe neema kila moja aliyoko mahali hapa. Mpe neema kupanda mbegu njema. Mpe neema kupanda mbegu njema. Na mpe neema pia kuja kuvuna mambo mema ambayo ni matokeo ya mbegu njema alizozipanda. Mshukuru Bwana Yesu kwa dakika moja angalau. Mantarabasa rikaramashanda rabakosa.